Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Na tulikuwa katika usiku wa machampion katika ukumbi wa klabu ya 361 Lugalo Mwenge jijini Dar es Salaam. Tulikuwa katika sherehe za kuwakabidhi na kuwapongeza machampion walioiletea sifa Tanzania kwa kuleta mikanda mikubwa ya heshima kutoka nchi za nje, ambao machampion hao Dullah Mbabe, Abdallah Paz, Ton Rashid na Choki Ramadhani kutoka Ilala, ambaye yeye ni champion wa King of the Ring, ligi ambayo ilichezeshwa hapa jijini Dar es Salaam katika wilaya zote tatu, Kinondoni, Temeke na Ilala, bila kumsahau champion Nasib Ramadhani. Machampion hao ambao walikuwa wakipewa tunzo na chama cha mchezo wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania na heshima kwa ajili na vyeti vinavyotambua mchango wao mkubwa wa kuiletea sifa Tanzania kwa kuleta mikanda mikubwa ya heshima ndani ya Tanzania katika kipindi cha muda mfupi hivi karibuni. Kaskazi. Hivi hizo ni kazi nzuri ambazo zimefanywa na wanamichezo wenzetu hapa Tanzania ambao wanastahili pongezi, wanastahili kupongezwa na kwa kuonyesha mchango wao na ushirikiano wao mkubwa mzuri sana katika hiki kipindi cha sasa tangu tupate chama cha mchezo wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania chini ya usimamizi mzuri na serikali ikitambua mchezo wa ngumi za kulipwa. Kaskazi. Machampioni hao walikaribishwa, wakapewa vyeti, wakapewa tunzo na vyeti vya kutambua mchango wao mkubwa waliofanya na zawadi ambazo walikuwa wamepewa na chama cha ngumi za kulipwa Tanzania, ambao walikabidhiwa pale jukwani na rais wa chama cha ngumi za kulipwa Joe Anea. Kwa sababu ya dharura ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake Bruno vifua viwili, lakini walikuwepo wawakilishi wake pale, lakini naye vile vile alistahili kuwepo katika usiku wa machampion wa jana. Kwa hiyo machampion wote walikabidhiwa zawadi zao, vile vile walikabidhiwa vyeti vyao vya kutambua mchango wao mkubwa waliofanya kupitia chama cha ngumi za kulipwa Tanzania. Lakini vile vile walikuwepo watu ambao wameonyesha ushirikiano mkubwa na chama cha ngumi za kulipwa Tanzania, mapromota. Promota ambaye walitoa mchango mkubwa sana na wenyewe vile vile walipewa vyeti vya kutambua mchango wao mkubwa, certificate za kutambua mchango wao mkubwa waliofanya kwa kuendeleza na kunyanyua mchezo wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Mapromota hao walikabidhiwa zawadi zao, na vile vile alikuwepo mdau mkubwa sana wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania ambaye yeye vile vile ni promota, vile vile ni mshauri katika kamati ya ngumi za kulipwa, vile vile ni msimamizi yani wa shughuli zote za ngumi za kulipwa, yani kama vile ni mtu ambaye anajitolea sana katika masuala ya ngumi za kulipwa katika shughuli nzima za ujenzi na kusimamia ngumi za kulipwa nchini Tanzania, ambaye anaitwa Yasin Abdallah Ustaz, na mwenyewe vile vile alipewa certificate ya kutambua mchango wake mzuri anaofanya wa ushirikiano mkubwa anaotoa katika chama cha mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania katika kuhakikisha kwamba ngumi zinafanya vizuri, mchezo wa ngumi unafanya vizuri nchini. Kaskazi. Vile vile walipata mawaidha ya kuongea mawili matatu machampioni hao na mapromota, na wao vile vile walipata chance ya kuzungumza mawili matatu, na wao vile vile walipata chance ya kushukuru waandishi wa habari na wadau wote wa michezo ambao vile vile tumekuwa tukitoa sapoti na ushirikiano mkubwa katika kuhakikisha kwamba mchezo wa ngumi za kulipa unafanya vizuri nchini Tanzania. Moja moja ya vyombo vya habari ambavyo vilipewa Shukran ni moja ni TV yetu hii ya UKC TV, na yenyewe vile vile tulipata chance ya kupokea shukran. Tunashukuru sana kwa kutushukuru kwa kazi tunaoifanya, kwa kazi tunaojitolea. Wanatupa moyo kuona kwamba wanatutambua na wanatambua mchango wetu na kazi tunaoifanya sisi UKC TV. Kusema kweli tunasema asante sana, tunashukuru sana. Kazi kazi. Hebu tuwasikilize baadhi ya machampion ambao walipokuwa wakipokea zawadi na baada ya kupokea zawadi walipata chance ya kuzungumza mawili matatu kwa wadau wa mchezo wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania.
Unawaambiaje Watanzania na mashabiki wa ngumi ambao tuko nao hapa leo?
Kwanza namshukuru Mungu kuniwezesha mpaka hivi sasa, na namshukuru kocha wangu Omar Dame Pelege kwa kunitrain vizuri, na ninashukuru wadau wote. Nashukuru kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania kwa kutusapoti kwa kila jambo.
Kidogo, kocha wako anaitwa nani? Mtaje jina bwana.
Kocha wangu wa Moma ya na mabondia wenzangu wa Mbezi Connection. Pia napenda kuwashukuru Watanzania wote, marafiki zangu, jamaa zangu. Mpaka nafika hapa, nyuma yangu kuna sapoti kubwa sana. Kuna watu wengi wananisapoti kwa namna moja ama nyingine.
Ningependa kwanza kumshukuru Mungu, pia ningependa kuwashukuru Watanzania wote na pia kukosa kumsahau kocha wangu team kocha Super D, na pia ningependa kuwashukuru kamati ya Tanzania ya ngumi yote kwa hiyo wanatuongoza vizuri sisi chipukizi, kama sasa hivi tunajulikana kama hivi tunaitwa maeneo.
Napenda sana kumshukuru kocha wangu mzazi Respect kwa maandalizi yake ananipaga. Pia napenda kushukuru sana Watanzania kwa sababu wanapenda sana vitu vizuri, ndio maana na sisi mabondia wao tunafanya vizuri. Kwa hiyo wasichoke kutuombea ili tuzidi kufanya vizuri katika mchezo wa boxing. Bado umri wetu mdogo, bado tuna uwezo wa kufanya jambo lolote katika mchezo wa ngumi.
Vile vile mapromota aliongea na kuwashukuru waandishi na kuwashukuru wadau wa mchezo wa ngumi. Tusikilize maongezi yake vile vile nini anatuambia.
Niwapongeze waandishi wa habari wote kwa sapoti kubwa ambayo umekuwa kitupa.
Vile vile mdau mkubwa wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania ambaye na mwenyewe vile vile alipata chance ya kupokea zawadi na certificate na pongezi aliyoipata, ambaye ni Yasin Abdallah Ustazi, vile vile naye alikuwa na mawili matatu ya kusema. Hebu tumsikie.
Certificate of Appreciation. Jamani, hiki sio kitu kidogo. Nashukuru sana Commission kwa kutambua michango yetu kama wadau wa kuendeleza mchezo wa ngumi. Kwanza tunaishukuru sana serikali kwa kuunda chombo kama hiki na kuurasimisha rasmi mchezo wa ngumi.
Vile vile sisi UKC TV tulipokea pongezi kutoka kwa promota na mwandaaji wa mchezo wa ngumi za kulipwa ambaye vile vile ndio alikuwa ameandaa hilo pambano la pongezi za usiku wa machampion jana. Vile vile alipata chance ya kututaja na kutushukuru. Hebu tusikie.
Lakini pia niwashukuru UKC TV, wamekuwa wakifanya kazi hata pasipo kuwapigia simu, lakini wamekuwa wakijitoa kuhakikisha kwamba wanaofahamisha umma wapenda ngumi habari zote ambazo zinaendelea. Tuwapongeze sana.
Ya, sisi tunasema asante sana, tunashukuru sana kwa kutambua mchango wetu na kutambua kuiona kazi yetu nzuri tunaoifanya. Tunashukuru sana. Tarehe 21 mwezi wa 12 siku ya Jumamosi mwaka huu kutakuwa na pambano moja kubwa sana kali sana ndani ya ukumbi ule ule wa 361 Lugalo Mwenge jijini Dar es Salaam. Pambano hilo litakuwa ni pambano kali sana la kufunga mwaka. Pambano hilo bana, mvua inyeshe isinyeshe, ngumi zitapigwa pale. Bana, pambano hilo ni kali sana ambalo tunalisubiri kwa hamu sana. Hebu tumsikie promoter anazungumzia nini kuhusiana na hilo pambano ambalo ni kali sana la kufunga mwaka. Anasema nini?
Naomba niwatangazie rasmi Tarehe 21 mwezi wa 12, siku ya Jumamosi, katika ukumbi wa 361 Mwenge, tutaufunga mwaka kwa mapambano makubwa ambayo pengine kwa mwaka mzima hatujayashuhudia. Tujipigieni makofi nyote.
Ya, nadhani nimesikia ahadi za promota kuhusiana na pambano ambalo tunalisubiri. Hilo pambano ni kubwa sana la kufunga mwaka. Maana wadau na wapenzi wa mchezo wa ngumi msilikose. Hakikisha kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya kusema kweli tunafunga kweli mwaka kwa kufanya kazi nzuri za mchezo wa ngumi nchini Kaskazi. Asanteni sana kwa kuwa nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Si mwingine ni wenu Dragon Kaizum, UKC TV Online Kaskazi.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Mazoezi afya.